Leo Grand Final 2019 Bright African Models, leo mshindi lazima tumpate, au sio? Lakini katika pita pita zangu na nini kule red carpet nikamdondosha mnyama mkali, the biggest presenter in Live Africa Media. Nitapiga naye story mob to share experience kuhusiana na hili shindano. Mambo vipi mzee?
Bana fresh inakuwaje?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Ehe, kwanza umejipanga vipi katika shindano hili hapa la Bright African Models siku ya leo?
Mapambano ni mengi, pia nimejiandaa vizuri sana kwa sababu ni show kubwa na mwitikio wa watu unazidi kuwa mkubwa. Nadhani muda unavyozidi kwenda nao watu wanazidi kujaa na imani kwamba show itakuwa kubwa sana.
Kwanza umewaka mzee, huu cheni ni aje?
Yes, unajua ni kutokana na Bob's Design ambavyo amenidesign leo na amenivalisha mshikaji kutoka BM Investment. Yes, washikaji ambao unaona kabisa suti zao wako fresh na wanavalisha kikweli, wako poa sana.
Ni kitu gani lazima ukifanye wakati wa before yani kuingia kwenye stage?
Before nadhani ni kwanza huwa napenda kukaa kimya muda mwingi. Yes, napenda sana kukaa kimya kama dakika 30 au 40. Napenda Mimi nadhani kwangu mimi imani yangu huwa inanijengea kwamba sauti yangu inakaa vizuri.
Ni kwa nini?
Yes, pia sili chochote ndani ya risali zima.
Una hatari mzee.
Yes, sababu unajua sauti zetu koo nini, yeah, so inabidi ufanyie mazoezi na nini.
So una experience gani katika kusimama kwenye stage kama hizi hapa?
Bana, experience nayo kubwa sana. Nadhani mtazamaji wa Live Africa Media anatambua kwamba experience naye. Na unapokuja kuzungumzia masuala ya experience, ni mimi ni moja kati ya watu ambao wanasimama kwenye mastage makubwa mkoani Dodoma. Yes, nadhani hii ni issue tu ambavyo naona kama ni kama nyumbani kwangu kwenye stage. Yes.
Sasa una wito gani kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Live Africa Media, pengine labda anatamani sana kufika katika stage hizi hapa za model fashion?
Mimi cha kumwambia aangalie nini ambacho kinataka kwenye moyo wake. Unajua models ni kitu ambacho kinatoka kwenye moyo. Kama wewe ni model, yani ni passion kama wewe ulivyokuwa mtangazaji, yani ile passion ya mtu. Kwa hiyo kama ana hicho kitu nadhani ajiunge kwenye hivi vitu. Vijana ndo opportunity za maisha. Yes, kipaji chako ndo kazi yako. Yes.
Shukrani sana mzee.
Bana fresh.
Ubarikiwe sana.
Bana poa.
Haina noma mzee. Yes, mimi nimetoka kupiga story na moja kati ya ma biggest presenter in Live Africa Media tukilongelea kuhusiana na show ya leo itanukise au sio? Itakuwa poa sana, mzuka sana kama utaamua kujiongea taratibu kwa mtonyo wa buku 5 tu, lakini kwa VIP tunakutana kwa mtonyo wa buku 10 na leo ni finale au sio ya Bright African Models. Tukutane baadaye. Haina noma. Amens DMA hala.